Wakati tukiendelea kupigana masingi kwenye kuhusu hatma ya Feitoto pale Azam, na kila mmoja kutamani ni nini ambacho kitamkuta Feisal katika msimu huu, kwa sababu ni msimu ambao unaonekana dhahiri shahiri mshikaji ana move kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Wapo walidai kwamba anakwenda Jangwani, wengine wakadai kwamba anakwenda Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hapa katikati aliibuka Zaka Zakazi ambaye ni mkuu wa kitengo cha habari pale Azam, tema mbovu sana kupitia Crown FM na kuzungumzia kwamba ili kuvunja mkataba wa Feitoto ni lazima uwe na zaidi ya bilioni 1 nafikiri. Kwa hiyo kama Simba wako interested wanatakiwa kuwa na bilioni 2.5 ili Yanga waweze kupewa bilioni 1 na wao waweze kubaki na bilioni 1.5. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kwa Simba kutoa hiyo pesa na hawana pesa ya kumsajili. Kwa hiyo Fei atabaki kuwa mwana Azam, mwana lambalamba. Lakini taarifa zaidi zimeibuka zikidai kwamba Zaka amepotosha umma kwa sababu zipo njia nyingine ambazo zinaweza zikamfanya Fei aondoke Azam, kwa sababu kama njia ambayo ilitumika kumtoa pale Yanga kuelekea Azam ya kumpa fedha yeye mwenyewe akavunja mkataba. Yaani Fei mwenyewe anaenda kuvunja mkataba na klabu na kuingiza hicho kiasi cha fedha ambacho kinatakiwa kwa ajili ya kuvunja huo mkataba na vitu vingine kama hivyo, alafu aweze kuachiliwa aondoke. Kwa hiyo inawezekana pia wakamtoa kwa mkopo, lakini pia mambo mengi yanawezekana. Kwa hiyo Zaka ametulisha matango pori kwamba mchezaji haiwezekani kwa Fei kuondoka katika klabu ya Azam kwa scenario yoyote ile kwenda katika klabu ya Simba. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini nimeona post mbalimbali za Feisal akiwa hotelini, haijulikani ni wapi pale, lakini ni sehemu ambayo ni very classic. Amevaa mavazi ya kupumzikia na vitu vingine kama hivyo, ni kama mtu ambaye anazumu tu matukio yanavyoendelea, lakini yeye anajua kinachoendelea. Una maoni gani juu ya hatima?